Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leila Mohamed Musa, anasema nia ya serikali kuwekeza katika miundombinu mizuri ya skuli ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri. Hayo ameyasema mara baada ya kutoa zawadi kwa wanafunzi wa kike waliofanya vyema katika mitihani yao ya kidato cha nne katika skuli ya Hasnu Makame iliyokuweko wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema hatua hiyo ni kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wanajikita katika masomo, hasa masomo ya sayansi, ili kuzalisha wataalamu walio bora.
Fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana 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 ZSSF, kwa sababu ndio ambao wametufanya tuwepo hapa leo. Bila wao hichi kikao kilikuwa hakipo. Kwa hiyo niwapongeze sana mkurugenzi na timu yako. Hatuna maneno ya kukwambieni zaidi ya kusema asante na kuombea dua. Mmefanya nafsi zetu siku zote kuwa mnazifariji. Umesema hapa mwezi wa 10 tarehe 30 tulikuja kwa ajili ya kuwafariji, mkaja na zawadi kede kede ili kunusuru hali. Na katika hali ile kutokana na huruma yako wewe kama mkurugenzi na watendaji wako ukasema, mheshimiwa, hapana, hawa mabinti lazima tuwatie moyo, lazima tuwaambie maneno ambayo yatawatia moyo na yatarudisha katika hali ya kawaida. Na kwa kweli mmefanikiwa sana ZSSF. Sio tu kama mmewatia moyo, mmerudisha hali ambayo si ya kawaida, kwa sababu ambaye katupa tathmini ya matokeo hapa yameonyesha ni tofauti na hata hayo ya mwaka jana ambao kulikuwa hakuna lolote. Kwa kweli asanteni sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru taasisi, wahisani, wazazi, wanafunzi, sote ambao tulikuwa pamoja kwenye kipindi kile cha janga, na leo tuko kwenye pamoja katika kipindi cha faraja. Na hii inatupa somo moja, ndugu wanafunzi na walimu na wazazi wenzangu, siku zote hakuna shari ambayo haina heri ndani yake. Hata ufikwe na mtihani wa aina gani, kwenye mtihani huo wa shari kuna heri kubwa inakuja. Lakini Mungu huwa anakupitisha kwenye majaribu ili akupeleke kule kwenye heri yake, ambalo lilitokea hapa Hasnu Makame kipindi kile, na matokeo ambayo yamekuja, lakini na neema ambazo tumezipata pia kutokana na janga lile ni kubwa sana, tuseme alhamdulillah. Kwenye tumbo la shari tumepata heri, tushukuru. Tumepata ujira, bila shaka Mwenyezi Mungu ametulipa kwa ustahamilivu wetu, kwa sababu alisema atatujaribu kwa majanga na mitihani mbalimbali. Watakaofuzu ni wale watakaoshukuru. Bila shaka sisi ni miongoni mwa wenye kushukuru kutokana na mtihani ule, na ndio maana leo alhamdulillah hapa ZSSF wapo. Niwapongeze sana na niwashukuru, maana kwenye dini tunasema kuna hadithi inasema ayatul munafiq thalatha, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada ahlafa wa idha tumina. ZSSF hawako kwenye makundi hayo, wameweka ahadi na wametekeleza. Manake ilikuwa identified kama mnafiki, ukitaka kumjua akiweka ahadi hufanya nini? Hatekelezi, anajitia muhafala. Wao hawakuwa wenye kughafilika, walisema hapa tutakuja kuwazawadia, na leo wamekuwa waungwana.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Nasor Shaban Ameri anasema lengo la mfuko huo ni kutekeleza ahadi kwa vitendo kwa wanafunzi hao na kutoa juhudi iliyochukuliwa na walimu na wazazi kwa kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wanafanya vizuri na kuhakikisha wanazidisha jitihada, na kuwataka walimu kuhakikisha wanazidisha jitihada ya kuwasomesha vizuri wanafunzi hao ili kuhamasisha wahisani kusaidia katika nyanja mbalimbali.
Tunawapongeza sana walimu sana sana sana, na tunawapongeza sana wanafunzi wote, na hasa hawa waliopata 1 wote, kwa sababu najua ma discussion mnashirikiana. Imetutia moyo na leo ndio maana sisi sote tupo hapa. Mimi niombe kitu kimoja, mimi sio mgeni rasmi, mgeni rasmi atakuja kuzungumza mengi tu, lakini niwaombe kuzidi kuwatia moyo. Mkifika form 4 bado kabisa. Safari inaendelea, kuna form 5, kuna form 6, kuna degree, elimu ya juu tunasema hivi. Lakini huu ni mwanga sasa hivi. Kwa hiyo mjitahidi, kama hapa mmepata 1, kikubwa siku ile nilizungumza kikubwa sana ni nidhamu. Ukiwa una nidhamu wakati wa kusoma, aidha masomo ya dini ya Qur'an au masomo ya sekula, basi unafanikiwa. Kwa hiyo na leo nasisitiza tena, mdumishe nidhamu. Mutii walimu wenu, muwatii wazazi, na nyinyi wenyewe kwa wenyewe ile mheshimiane.
Mkiwa mna nidhamu tu basi mtafanikiwa, kwa sababu nidhamu ndio msingi wa kila kitu. Kwa hiyo mdumishe nidhamu, mfanye mambo yenu vizuri, msome vizuri form 5 na form 6, na form 6 Allah atajalia mfaulu vizuri na vyuo. Kwa hiyo mjiwekee malengo ya mbali kabisa. Kama sisi tukitoka hapa sasa hivi sekondari, tutakwenda kwenye vyuo na vyuo tutasoma vizuri, tutapata ajira, tutasaidia familia zetu na nchi yetu. Kwa hiyo muwe mna moyo huo huo, mdumishe nidhamu, msaidiane ili muweze kufanikiwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, niwaombe walimu, mara nyingi huwa wanaonekana wanafunzi. Niwaombe walimu wazidishe jitihada. Sisi mfuko wa hifadhi ya jamii tuko kwa ajili ya jamii, kusaidia jamii hasa hasa inapofikia umri wa kustaafu. Lakini sasa hivi tunakwenda mpaka chini kabisa kwa wanafunzi na jamii yote pamoja. Kwa hiyo sasa hivi jamii yote ya Zanzibar ni mlezi wa mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo mimi niwaombe tu walimu wazidishe juhudi ya kuwasomesha wanafunzi hawa waliopo skuli hii na skuli nyingine, kwa sababu walimu wanapata transfer. Kwa hiyo kila anapokwenda wazidishe juhudi. Juhudi zao ndizo sisi zitatuhamasisha tuweze kusaidia jamii yote ambayo inatuzunguka.
Akitoa tathmini katika skuli hiyo, mwalimu mkuu msaidizi Isa Ali Haji anasema kwa mwaka 2023 walifanikiwa kutoa division 39, kati ya hizo wanawake 21, wanaume 18. Anasema division 2 wanawake 9 na wanaume 4 na hakuna division 3 wala 4.
Tulifanikiwa kupata division 1 39, ambapo kati ya division 1 39, 21 zilikuwa ni za watoto wa kike na division 1 18 zilikuwa za watoto wa kiume. Kwa hivyo na kumbukumbu kwamba siku ile tuliwaondoa vijana wa kiume tukasema hawa wanahitaji zaidi hamasa. Kwa hiyo waliahidiwa, na nafikiri leo Mheshimiwa Mkurugenzi umekuja kwa ajili ya kuja kutimiza hiyo ahadi. Huu ni ungwana mkubwa kwetu na hatuna budi kushukuru juhudi hizi na kuzipa nguvu na thamani. Lakini division 2 walikuwa ni wanafunzi wa kike 9, ambapo wanafunzi wa kiume walikuwa 4. Kwa hiyo jumla ya wanafunzi wetu wote wote tunasema 39 division 1 na 13 ni division 2. Hatukuwa na 3, 4 na 0. Hii tunasema kwetu ilikuwa ni kama zoezi la kuanzia. Na leo tuliwakaribisha pia wanafunzi wa kidato cha 4, tukawaambia njooni mshuhudie wenzenu akipewa zawadi ya heshima kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Akitoa neno la shukurani, afisa elimu mkoa wa Kusini Unguja Musa Nahodha Makame anasema hatua inayofanywa na serikali kwa kujenga miundombinu ya skuli kunapelekea kupata matokeo mazuri, hivyo ameahidi kuhakikisha anasimamia vyema kwa kuwasimamia wanafunzi hao ili kupata matokeo mazuri zaidi.
Dhati kabisa kwa mkurugenzi wa ZSSF kwa kuja kutimiza ahadi ambayo waliahidi hapa Oktoba mwaka jana 2023. Hongereni sana. Huu ni ungwana kama vile kuzungumzwa, na hapa nitoe wito, tulipata wengi ambao walikuja kutuahidi hapa. Katika kuendelea kuwahamasisha watoto, basi tuendelee kuja kutimiza zile ahadi zetu inshallah. Mimi na imani utoa huu sio utajiri, lakini ni moyo. Lakini pia nisichukue muda mrefu, niendelee kuwashukuru wazazi kwa kuendelea kutuunga mkono wakati wote tunapowahitaji, na kwa kweli mnatupa moyo sana, na hichi ndio kinapelekea walimu wetu kuendelea kufanya vizuri katika kuwasimamia watoto wetu hao. Lakini mwisho niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau wote wa elimu ambao wamekuwa wakijitahidi kutuunga mkono katika mkoa wetu huu wa Kusini ili tuendelee kufanya vizuri.
Nao wanafunzi waliopata zawadi ambao wamepata division 1 na kupewa zawadi wakawa na haya ya kusema.
Nimekuja kupokea zawadi ya kupata Division 1 2023 2022 3. Furaha yangu ni kuendelea katika masomo ya mbele kutoka katika stage hii kuenda mpaka stage ya juu. Na washauri ya kwamba wajitahidi kwa hali na mali, kwani kusoma ni ngao ya kila kitu. Wito kwa wazazi, lazima wawe na cooperate baina yao na walimu na baina yao na wanafunzi, kwa support kwa lile wanalotaka kama kusoma, mahitaji yao ya skuli kama hivyo.
Sasa hivi nishamaliza, nasubiria kuingia kidato cha tano.
Kwa kweli leo tumefurahika sana kwa zawadi hizi tulipata kutoka katika mkurugenzi wa ZSSF. Kwa kweli namtakia kila laheri na endeleze kutoa juhudi zaidi na kutimiza ahadi na kutupa moyo ili tuweze kufikia malengo yetu mbele zaidi, na pia sisi wenyewe tutajitahidi na matokeo yajayo form 6 pia tuende tukafaulu vizuri, tuendelee masomo yetu na inshallah tutafikia malengo yetu, na wao wazidi kutupa moyo zaidi na juhudi. Asante.
Pamoja na walimu katika jitihada yao ya kusomesha.
Katika walimu na wito waendeleze na zile jitihada ili kuhakikisha wanafunzi wote wana uwezo wa kufikia yale malengo na wanaweza kufaulu vizuri katika mitihani yao. Na wanafunzi pia natoa wito kuwa waweze kujituma na kufanya bidii ikiwemo kutunza heshima na kuwaheshimu walimu ili kuweza kuperform vizuri katika mitihani na kupata Division 1 takatifu.
Sababu sasa hivi niko kidato cha 4 na nimeamua sipendi kipaji changu nibaki nacho peke yangu, ili ninufaike, niwape na wenzangu, ili na wao wawe wajulikane zaidi na zaidi kama mimi au kuliko mimi. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wito wangu kwa wanafunzi waliokuwa hawana kipaji cha kufanya ni kustruggle katika masomo, ili ni katika masomo ni kipaji pia. Yaani ukifanya vizuri mwisho wa siku unaangukia pazuri.
Dhamira ya skuli ya Hasnu Makame inasema kujenga huduma, nidhamu thabiti na endelevu kwa wana Hasnu Makame, kufundisha kwa bidii, weledi na hali ya juu kabisa.
Karibu mgeni wetu kwenye kijijambo chetu, karibu mpendwa wetu mwenye huruma na watu, karibu waziri wetu katika sherehe yetu. Ya Ilahi Mola wetu akupealo sawia.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka katika skuli ya Hasnu Makame, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.